Somo letu la leo ni maono na muda, au unaweza kusema kusudi na muda. Kusudi ni ile kazi ambayo Mungu amekutuma kuja kuifanya hapa duniani, ile mission ambayo Mungu ameiweka ndani mwako uje kuifanya hapa duniani. Hilo kusudi Mungu ameliweka katika muda, amekupa muda wa kulitimiza hilo kusudi. Watu wengi wamejikuta wakipoteza muda kwenye mambo yasiyofaa. Nataka nikwambie rafiki yangu, muda haujawahi kumsubiria mtu yoyote. Muda huo unasonga mbele kila siku. Muda huo unasogea mbele kila siku. Haujawahi kurudi nyuma. Muda unazidi kusonga mbele. Miaka inazidi kuenda mbele. Unashangaa miaka inazidi kuongezeka, lakini muda haujawahi kumsubiria mtu. Hilo kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani mwako, amelifunga katika muda, ameliweka katika muda. Je, unautumiaje muda wako? Muda unazidi kusogea, muda unazidi kutembea. Kuna mission kubwa ambayo Mungu ameiweka ndani mwako, na ile mission unatakiwa ifanye kwa muda. Muda utakapoisha, utatakiwa ukatoe mahesabu ya hiyo mission ambayo Mungu alikuwa ameiweka ndani mwako. Mwingine akijiangalia anajiona mimi ni mtu mkubwa kabisa. Mwingine akijiangalia anajiona kabisa mimi ni mfanyabiashara mkubwa kabisa. Mwingine akijiangalia anaona ndani mwake kuna makampuni makubwa kabisa, lakini anaogopa kuyatoa na anapoteza muda kwenye mambo yasiyofaa. Nataka nikwambie rafiki yangu, muda hujawahi kumsubiria mtu. Muda unazidi kusonga mbele. Unashangaa leo hii miaka una miaka kila siku miaka inazidi kuongezeka. Unashangaa wewe ulikuwa na mwaka huu lakini mwaka unaongezeka. Nataka nikwambie muda haujawahi kumsubiria mtu. Hilo kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani mwako amelifunga katika muda. Je, unautumiaje muda wako? Watu wengi wanatumia muda kuangalia season. Watu wengi wanatumia muda kulala sana. Watu wengi wanatumia muda kupoteza, kupiga umbea. Watu wengi wanatumia muda vibaya. Lakini nataka nikwambie muda unakwenda mbele. Haujawahi kumsubiria mtu yote. Kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani mwako, na lile kusudi unatakiwa ulifanye katika muda, unatakiwa ulifanye kwa wakati sahihi. Hilo kusudi lina muda wake, na muda ukiisha unatakiwa ukatolee mahesabu lile kusudi, ulifikia wapi, ulifanya kitu gani na kitu gani. Muda unazidi kusonga mbele. Lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani mwako, amelipa muda. Je, unautumiaje muda katika kulitimiza lile kusudi? Muda unazidi kusonga mbele. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza, Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza imeandikwa, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Ukisoma pia kwenye kitabu cha ukisoma version ya New English Translation imeandikwa, for everything there is an appointed time and an appropriate time for every activity on the earth. For every activity on the earth. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Napenda utambue na kwamba mafanikio ya mtu yamefungwa katika muda. Je, unautumiaje muda? Mafanikio ya mtu yamefungwa katika muda. Muda unazidi kwenda mbele. Kuna mission. We mwenyewe unasikia kuna msukumo ndani wa kitu fulani unataka ukifanye, lakini kile kitu kimefungwa katika muda. Watu wengi wamekuwa wakipoteza muda kwenye mambo yasiyofaa. Unakuta mtu anaangalia season masaa 24. Mungu hajakuleta duniani kwa ajili ya kufuatilia season. Mungu hajakuleta duniani kwa ajili ya kuzurura. Mungu hajakuleta duniani kwa ajili ya kuja kupiga umbea. No, kuna kusudi ambalo hilo kusudi lipo katika muda. Je, unatumiaje muda katika kulitimiza hilo kusudi? Jambo ambalo linawatofautisha watu wengi duniani ni katika kutumia muda. Je, muda wako unatumia kufanya nini? Muda wako unautumia kufanya nini? Muda wako unautumia kufanya nini? Kila jambo, mafanikio ya mtu nimesema yamefungwa katika muda. Je, muda unautumia kufanya nini? Wengine wanatumia muda kuzurura, Wengine wanatumia muda kupiga picha za location, wengine wanatumia muda kwenda kumsema mtu. Je, muda huo unatumia nini? Mungu hajakuleta duniani kwa ajili ya kuja kupoteza muda wako kwa kumsema mtu mwingine. Kila mmoja ana kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani mwake, na lile kusudi lipo ndani ya muda. Je, unautumia muda wako kufanya nini? Unatumia muda wako kufuatilia mambo ya wengine, au unatumia muda wako kutimiza lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani mwako? Watu wengi hawajui kutumia muda. Mafanikio ya mtu yapo ndani ya muda. Kitu kinachowatofautisha watu duniani ni namna ya kutumia muda. Muda unakutofautisha wewe na wengine. Hata kama umezaliwa maskini, napenda ujue naomba, hata kama umezaliwa maskini, umetoka kwenye umaskini, lakini haukuzaliwa kuwa maskini. Huwezi ukabadilisha jana, usilaumu kwa ajili ya jana. Huwezi ukaibadilisha jana, ila unaweza kulifanya jambo sasa hivi ambalo litaibadilisha kesho yako. Unautumiaje muda katika kutimiza ile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani mwako? Unatumiaje muda? How do you spend with time? Unautumiaje muda wako? Mafanikio ya mtu yamefungwa katika muda. Ukiangalia Yesu Kristo alipokuja duniani, alispend duniani kwa miaka 33 akakamilisha ile kusudi, na baada ya kukamilisha ile kusudi akaondoka. Je, unautumiaje muda? Unautumiaje muda katika kutimiza ile kusudi la kimungu? Kila mmoja ana kusudi, na lile kusudi lipo ndani ya muda. Nilikuwa namsikiliza mhubiri mmoja anaitwa Dr. Myles Munroe. Dr. Myles Munroe akawa anasema sehemu yenye utajiri mkubwa duniani ni makaburini. Akasema kwa sababu makaburini kuna watu wamelala na hatima na kusudi hawajatoa, na hatima kubwa zimelala makaburini, lakini hazijawahi kutimizwa zile hatima. Kuna watu wamelala na makampuni makubwa kwenye makaburi, yale makampuni hawajawahi kuyatimiza. Akasema sehemu yenye utajiri mkubwa ni makaburini, kwa sababu kuna watu wamekufa na vitu ambavyo hawajavitimiza. Ukiangalia makaburini unaona kuna makampuni yamelala, unaona kuna fedha zimelala, unaona kuna majumba yamelala, unaona kuna biashara zimelala. Je, nikuulize ndugu mtazamaji na ndugu unayenifuatilia popote pale, je, unataka uzikwe na maono ulionayo? Unataka ulale na hatima ulionayo? No. Hatima sio ya kuifunika shuka. Unatakiwa usimame na uitimize hiyo hatima katika jina la Yesu. Lakini hiyo hatima unaitimiza ndani ya muda. Hii ni saa ambayo unatakiwa usimame vizuri, mtu wa Mungu, kutimiza yale maono ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Usiogope katika jina la Yesu. Ichukie hofu. Muda hujai kumsubiria mtu. Muda unakwenda. Unautumiaje muda? Unakuta mtu anatumia muda kufuatilia season. Nataka nikwambie, nikupe siri hii usiyoijua. Season zimewekwa kwa ajili ya kukufanya uwe maskini, kuendelea kuwa maskini. Wewe hujai kujiuliza kwa nini season huwa zinaishia sehemu nzuri tu? Unashangaa tu season unaangalia movie inaishia sehemu nzuri, alafu nakwambia usikose kigongo kinachokuja. Kwa nini? Kwa sababu wewe unakuwa na hamasa, ngoja nifuatilie kitatokea nini, unafuatilia na ile kipande kinaishia, unajikuta muda mwingi unautumia kwenye season. Lakini nataka nikwambie season zipo kwa ajili ya kukufanya uendelee kuwa maskini. Season zipo kwa ajili ya kufanya usitimize kusudi la kimungu. Trust me for what I'm telling you. Trust me. Tambua namna ya kutumia muda vizuri. Ukijua namna ya kutumia muda vizuri, utafika mbali. Muda, mafanikio ya mtu yamefungwa ndani ya muda. Haijalishi umetoka kwenye familia maskini, lakini unaweza ukafanya jambo sasa hivi ambalo litabadilisha kesho yako, ambalo litabadilisha future yako. Usikate tamaa kwa mazingira ambayo unapitia. Usikate tamaa, never give up. Usikate tamaa. Simama mtu wa Mungu, songa mbele. Yale maono ambayo Mungu ameweka ndani mwako unatakiwa yatimize. Usiangalie watu wanasemaje. Unatakiwa utimize yale maono. Yale maono yapo ndani ya muda. Kwa hiyo maono yako unatakiwa yatimize kwa muda. Na muda unaotumia utakuja kutolea hesabu. Ndio maana neno la Mungu lasema ukomboeni muda, ukomboeni nyakati.
Enendeni mkiukomboa muda, mkiukomboa wakati. Redeem the time. Maanake muda unatakiwa ukombolewe. Je, unafanya vitu gani ambavyo vinakomboa muda? Je, unapoteza muda kwenye magenge? Je, unapoteza muda kwenye kufuatilia maisha wengine? Je, unapoteza muda kwenye kufuatilia lifestyle ya watu wengine? Je, unapoteza muda kwa kuangalia season? Je, unapoteza muda katika kulala? Huu sio muda wa kupoteza muda mwingi au kutumia muda mwingi katika kulala. Huu ni muda wa kuwekeza. Huu ni muda ambao unatakiwa utimize yale maono ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Unapotimiza yale maono ambayo Mungu ameweka ndani mwako, hicho kitu kinakutofautisha na wengine. Usikate tamaa, mtu wa Mungu. This is the time for you to spend a lot of time in fulfilling the purpose.